Ya Jacaranda, uwanja ya kimataifa. Nikiona hivi uwanja ya kitaifa International Park.
Ingia kwa mada bana.
Kwanza mimi ni vigogo, kigogo kama ni mtu mmoja anaitwa Kigogo. Kigogo ya bunge ya mashinani Jeevanjee Garden.
Ndio.
Je, niko wapi leo?
One time.
Niko uwanja ya kitaifa ya Jacaranda, Nairobi, East Africa. Wa vijana kabla bunge ajajisanya, wa vijana wakazisanya kando, anajiita one term.
Yeah,
Lakini kwa hakika mimi one term sijaona.
Si ndio hii?
Naita kwako one term hivi hivi. Kwa nini?
Eh.
Mpaka watoe rais moja. Na ile rais atachagua leo, muda imepita. Mnacheza na dunia baba. Mumenitepa kweli?
Rais ni Msifuna.
Rais wangechagua miaka moja iliyopita.
Rais ni Sifuna.
Upinzani kama watachagua rais yao leo haingii.
Ni Sifuna.
Kila kitu rais na angekaa miaka 2. Kama ni Sakaja angepewa hii miaka huu mbele. Kama ni nani? Kama ni Wiper angekuwa miaka huu mbele Januari. Sasa uchaguzi imefika, upinzani hajachagua ni kidole ya rongo. Kwa hivyo Ruto mpaka leo bila upinzani. Watoto yangu mumenitepa kweli?
One time.
Na mkome kuongea rongo. Leteni rais ya upinzani. Kama alikuwa ni injinia Raila amejitokeza anasema alikuwa anaeleweka, ingawa mimi sielewagi yeye. Ninyi mnaelewa yeye sana. Angejitokeza, mimi ndio kinara ya upinzani.
Si Sifuna hako.
Alafu pole.
Sifuna yeye.
Hakuna kitu hapo.
Ona.
Na Sifuna ndio mtu ya rongo. Kwa nini?
Ndio.
Sifuna anasema ati yeye amebomoa ODM na yeye ilikuwa karani.
Eh. Eh.
Karani ni kidole kidogo, hata ni kucha. Katika historia ya karani, watu gani ana cheo bande ya chama? Chama ni katibu, chama ni kinara. David Kinara, Katibu ni kuitwa.
Kuna
Injinia Raila ndio aliita hiyo jamaa binafsi.
Unajua
Hajachaguliwa. Kwa hivyo kitu alisumbua Sifuna.
Unajua katiba.
Watu walisema katibu mkuu, mkuu ndio shida.
Katibu mkuu ndio chama.
Mkuu ndio shida.
Hiyo ndio chama.
Ndio chama.
Hapana, chama ni kinara. David Kinara ni mama ile ya Nyanza.
Gladys.
Nani huyo?
David ingine ni gavana ya Mombasa.
Nani wako na katiba? Nani wako na katiba ya chama?
Nani iko?
Katiba.
Hizo ni kupewa na
Umepotea mzee.
Katiba ya chama nani?
mkubwa. Hiyo ni kutumwa.
Katiba ya chama. Angalia kamera.
Mtu, asante na sema. Hebu nirekebishage. Hapa mlifanya mzuri. Wacha nikumbushe nyinyi. Huyu jamaa kijana Sifuna ni hodari, lakini hakuna ODM yeye alipasua, ni rongo.
Ai, hujaona?
Na huyu mkubwa, hiyo ni watu walijisanyia kando.
Ruto amepasua.
Wapi?
Hajagusa ODM.
Ruto amepasua.
Chama na kuaga, ngoja anitume, ni mwanaume na tumaga.
Ruto ndo amepasua, kubwa.
Tulia.
Yule ni chui.
Kwa hivyo tulieni kidogo, simu za kisema.
Yule ni chui.
Simu niniita.
Eh.
Asanteni sana, ngoja kidogo.
Chui.
Sasa Sifuna.
Ongee, ongee na umalize haraka.
Sifuna hana kitu.
Ai!
Hajapasua ODM hata moja.
Unasemaje president 2027 hana kitu?
Kwa nini? Wakubwa ya ODM ni wakina Ali Hassan Joho, wakina Oparanya. Tena si watu Waluo, lazima serikali akuwe Waluo huko. Kama hakuna Mombasa, hii chama ODM baba yenu angekuwa.
Si Sifuna si Mjaluo.
Mombasa ndio naunganisha.
Sasa wewe una record mwenye hajielewi.
Sifuna sio Mjaluo.
Sasa Sifuna ni Mjaluo.
Sifuna ni karani.
Ai!
Karani hawezi katibu mtu naitwa na baba mkubwa ya chama.
Ni katibu.
Saa hii si musta, saa hii huyu mkubwa yetu Oburu Odinga si alichukua katibu ingine haichaguliagi.
Eh. Gani?
Na Sifuna sio coordinator, sio ile wazee naitwa kamati ya
Katibu wa chama sahi ni nani?
Mzee, niko na swali kwako.
si kamati ya ODM. Wacha niende kwa Mr. Orengo.
Uliza swali kwanza.
Tu kwa si ujibu swali yangu.
Wacha ujibu swali kwanza.
Oh, jibu. Haya, jibu.
Swali langu ni kamati ya sahi ya ODM ni nani?
Asante. Kamati ya sahi.
Oh, katibu.
Katibu.
Kiswahili inakuanga ngumu.
Wana Ile amechukuliwa na
Katibu mkuu wa ODM.
Oburu.
Musta Oburu juzi.
Unasema sio Sifuna.
Anaitwa nani?
Ni nani?
Sio Sifuna, jina yake sijajua.
Ni nani? Sasa unaongea chenye hujui. Katibu mkuu ni Edwin
Lazima, si lazima.
Anaitwa Omanyi.
Sifuna.
Omanyo.
Omanyi.
Si lazima nijue Mumanyi.
Omanyi.
Na si lazima.
Sasa unaongea chenye hujui.
Lakini si Sifuna ametoroka.
Ni Edwin Sifuna ndio katibu mkuu.
Hakuna hiyo.
Lakini katiba ya chama cha ODM inasema Sifuna ndio secretary general.
Sio Ruto saa hii.
Sasa usiongee chenye hujui.
Sasa wewe unasema nini?
ODM baba.
ODM ODM.
We, mzee, mzee.
Hakuna ya nje.
Si ati ya nje.
Hiyo amejitafutia mwenyewe, atoe chama chake.
Mzee, mwananchi. Mzee Ruto ni one term.
Anajua hivyo.
Kama yeye ni mwanaume atoe chama chake, lakini
Mzee.
Kuna ODM ya Linda Ground
hajagusa ODM. Hakuna ODM ya underground ndio ODM.
na ya Linda Mwananchi.
Hakuna, amejitafutia, atoe jina yao aongee huko. ODM hajagusa.
Mzee, wewe ni wapi?
Kwa nini? Yes, coordinator.
Wewe ni pande gani?
Yes, yeye sio
Yeye ni watu
Huyu ni pande gani?
Mzee wewe ni
yeye
Wajia.
mzee
ana chochote anajitafutia, si ajitafutie.
Wacha kuuliza mzee maswali
Mzee uko one term, uko one term.
Mimi ni chief campaigner ya two term.
One time.
Ni sawa.
Wapi?
Two term.
Wapi?
Two term.
Wapi?
Two term. Ya wapi?
Wamekupea nini?
Nairobi.
Wajibanji.
Hata hapa.
Wajibanji.
Oh, hapa nitakalia nyinyi mtajua hamjui.
Wapi?
Hatubangingi.
Na wewe.
Hatubangingi. Pole watoto yangu, pole pole.
Iko sawa, iko sawa.
Spika ndio huyu jamani. Sina
Spika ndio huyu.
Ona.
Sasa hapa ana pe nani hapana mzee.
Ngojeni kidogo.
Hii fuloni ya mzee.
Asante.
Mzee, mimi nikuulize, Northeastern kule unatokea chama ni gani?
Fulani ya
Asante sana.
Asa,
Ndio nikumbushe we chairman. Juzi tulipiga kura.
Chama.
Ndio.
Kura yetu si mingi sana.
Ni ngapi?
Lakini upande ya kiongozi ya nchi alipata 7,000,
Ndio.
Chama ni gani?
7,000.
7,700.
7,000.
Chama ni gani?
The whole Northeastern.
Pande ya one term alikuwa kura 600. Kwa hivyo yote ilikuwa two term Northeastern.
Ndio.
Yote.
So chama ni gani?
Na bande ala chama ni UDA, mimi ndio mkubwa ya UDA. Ukisikia two term.
UDA.
Mimi ni mkubwa ya UDA na sichezi.
Haya, mzee.
Majina yako ni nani mzee?
Ni kwa nini?
Wacha kijana aniulize mtu na
Sababu gani inafanya unasema ni two term?
oh, sababu kwanza mimi ndio nilijenga Ruto wakati alikuwa anaitwa Tanga Tanga. Hii mambo unasikia hatubangingi.
Hatupangwingwi.
Wakati rais alisema hatubangingi, mimi nikasema hatubatishi.
Hatupangwingwi.
Aya, alisema
Eh?
Mimi ndio jamii yako walinipiga jiba, walinipiga sehemu mingi Nairobi.
tubadisi.
Ruto anakujua?
Mimi ndio nilisema hatubatishi. Mwingine mheshimiwa akasema hatubangingi, na mimi nikasema hatubatishi.
Hatupangwingwi, la ukasema tubatishi.
Mkalenjin nyingine alisema mtajua, watajua amjui.
Hawajui.
Siku hiyo Ruto alikuwa Tanga Tanga, iko kwa mama ile ya
Samia.
Samia Suluhu.
Samia Suluhu.
hapa Mombasa. Asha Juma alikuwa rais yetu, alienda kupanga kazi yake na Asha Juma. Na mimi ndio ya pili. Tukatoa tuta, tukatoa hatubangingi hatubatishi, wakajua ajui na mukajua hiyo.
Unajua nikikuuliza swali mzee, nikikuuliza swali saa hii venye umesema umesaidia Ruto akakuwa Tanga Tanga ama sijui hapa Ngwangi.
Uliza haya.
Yeye amekusaidia aje?
Kwa saa hii hii Kenya tu venye tuko hapa Jacaranda tu. Venye umetoka Jevanjee kufika hapa, amechangia kufika hapa.
Naam. Oh, sisi ni Waislamu eh? Usichukue vile unajichukua.
Ndio.
Sawa.
Wacha nimalize.
Ngoja jibu.
Mambo ya Mwenyezi Mungu, wewe ni tajiri ama maskini?
Mimi niko hapo katikati.
Ungependa kuwa tajiri kubwa ama ungependa kuwa kati chini huko?
Venye Mungu ataniwezesha ndio nitakuwa.
Oh, na mimi pia vile Mungu alibanga nikakaa hivi. Swali lingine.
Mzee, you are wise.
Mzee, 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 mzee.
Mzee.
Baba. Sasa kampuni nini? Speaker ndio huyu. Naangalia.
Sawa, mtu angependa kujua kwa kweli wameona unatumia nguvu mingi kusupport na kuhubiri injili ya William Ruto ya two term.
Ni kweli, asante mtoto ya.
Mtu angependa kujua umefaidikaje?
Ai, hapa ndio mimi napenda mtoto yangu. Asalamu alaikum.
Amen.
Alaikum salam.
Salam.
Nilifaidika nini? Wa jamii yangu naitwa Borana.
Ndio.
Borana huko kwetu Hospitali, soko yote Kikuyu ndio wakubwa.
Oh. Nyewe mjasoma
Kikuyu ama Kalenjin, jamii ingine ndio wakubwa.
mpaka Kalenjin.
Nikakuwa wasimu. Saa hii nilipiga kelele mpaka Somali na Borana ameamuka. Watu hawezi cheza na nchi yangu huko.
Huko Somalia.
Ya pili, si Somali, Marsabit, Isiolo.
Marsabit.
Hey, huko saa hii Marsabit saa hii watu wachezi na jamii yangu.
Garissa.
Sababu ya nani? Mimi. Ningoje ngoja nikumwambie mkubwa Mr. Ruto alitupea. Kuna moja anaitwa mkubwa ya mafuta anaitwa Keroi Arsama.
Eroi Ersama.
Kuna jamaa hiyo ni bande ya Somali na yetu pia. Ye ni kinara ya ye ni kinara ya Islamu yote.
We endelea.
Sasa mimi niko Northeastern bande yetu. Kuna jamaa anaitwa Eroi Arsama. Mafuta yote saa hii iko mkononi yake na menzake.
Ndiye anasimamia.
Amepata huyo. Kuna kijana moja juzi alitangaza uchaguzi ikiwa Kisumu. Naitwa Doyo Alake. Huko Kisumu na ye nachagua uchaguzi yote ye ndio natangaza.
Alitangaza akiwa wapi?
Kuna kijana moja ingine ilipewa kazi ya kujenga hizi soko yote, na nitamwambia akuje ajenge uwanja hizi. Ilipewa kesho duka yote.
Wewe.
Hiyo ni yako, hiyo ni yako. Atajenga. Hata sisi hatubangingi. Hapa hatubatishi.
Hapa tupangwi, mwambie jenge tu huko.
Wallahi hiyo kijana Edo hiyo Alake kuja jenga hapa kwanja ya International Park
Hapa tupangwingwi.
Akijenga utakuwa unasimama wapi?
Jacaranda Nairobi East Africa.
Hapa tupangwingwi.
Hapa mutabangwa, hapa mutabangwa, hapa hamuna chama, hapa hamuna kinara,
Hatupangwingwi. Hatupangwingwi. Hatupangwingwi.
Hai, wewe tuko na kinara.
hapa hamuna chama tena.
Tuko na kinara.
Ni ile jamaa anaitwa ati naitwa nani?
Babu Owino.
Babu Owino.
Eh.
Ona uwanja nakaa hivi.
Hapa
Kwani hii
Babu Owino
tupangwingwi.
ungesimama wapi?
chini. Kabisa. Babu Owino chini.
Ungesimama wapi?
Kwa nini nimesema
Ongea, una haki.
Wewe.
hajajibu.
Hapa tupangwingwi.
Una haki.
Hapa.
Wewe hakuna mtu atakuimpeach.
Swali lingine
Wewe ongea.
Incoming governor unasema?
Wewe ongea, wewe si rais.
kabisa.
Incoming governor.
Hamuna chama.
Ungekuwa umesimama wapi saa hii?
Incoming governor.
Ungekuwa umejenga
Hamuna kinara.
Wewe ongea.
Haya, endeleeni.
Hakuna mtu atakuimpeach.
Swali.
Haya, swali nauliza swali.
Swali kijana anauliza.
Nauliza swali. Nauliza swali. Wewe unasema wakuja wajenge kiwanja.
Asante.
Wewe ndio unataka kuja kupiga kelele kwa bunge pale na kutupigia hapa na kukojoa pale.
Na ni kweli.
Ehe. Ungekuwa umejenga hii, ungekuwa umesimama wapi?
Ni kweli.
Utakojoa wapi?
Mzungu ndio alijenga wakati ya koloni, sio nyinyi.
Haya, nikuulize swali. Nataka nikuulize swali kwa Ruto.
Swali ni na
Nakuuliza, wewe umesema Ruto amekusaidia. Na saa hii
si lazima
We mzee, mzee, mzee.
haya, sawa, tulia.
Mwenyezi Mungu akibanga.
Wacha swali ingie, wacha swali ingie.
Ah, mzee.
Saa hii si wacha ikuje.
Bila sabri, ngoja unipe nafasi.
Shehe, shehe, shehe.
Wacha ikuje, wacha ikuje.
Endelea.
Naomba nikuulize.
Haya ndio pole pole ndio mzuri.
Shehe.
Ujifunze na huyu.
Shehe.
Naam, ikawa sijasoma.
Ningeomba nikuulize shehe.
Asante baba. Ni wazee na tulia.
Hapo nyuma serikali zilizopita mingi, jamii yako ya Northeastern haijakuwa recognized sana mambo ya vitambulisho na nini, lakini kwa wakati huu naona kwa hii serikali ya William Ruto naona amekubali mpewe vitambulisho.
Boran.
Asante.
Wewe kwa maoni yako hauoni kama ni kutumika tu mnatumika apate kura yenyu, alafu serikali ingine ikikuja itawanyang'anya?
Naam. Oh, pole sana. Wakati nyinyi mlikata kitambulisho zamani, kuna wakati mkanyang'anywa.
Hapana.
Kwa hivyo sisi ndio fala utunyang'anye. Mtajua mjui. Mimi na pole.
Yenu iko na expiry date.
Nyinyi hamjajua sisi.
Yenu iko na expiry date.
Pole pole pole. Hey, msijaribu.
After 10 years.
Jameni, onyo. Si hata jana nilionya nyinyi.
After 10 years munahama Kenya. After 10
Ona,
Ngoja kidogo.
years munahama Kenya.
Pole.
hiyo kitu after 10 years, after 10 years ina expire.
Oh, jaribu. Endelea, ngoja kidogo.
Ngoja, wacha mzee endelee kuongea.
Haya kijana yangu ni kujibu tena.
Asante.
Kuna kitu umenikumbusha. Hizo ndio mimi nasemaga tumefika Canaan.
Ndio.
Si Canaan, inaitwa Singapore.
Singapore, Singapore. Ndio hiyo.
Nilitangaza mara kadhaa. Hamjaona mimi nikitangaza Singapore?
Eh.
Hiyo ndio Singapore ya kwanza kutolewa vetting.
Ndio.
Ya kubomoa nyumba za watu.
Wakati hii jamaa anaitwa ati tembea tembea, atajua ajui.
Nani?
Wachana na Sifuna.
Ni nani huyo?
Ati matembea. Asitembee, Akae chini.
Unaita gavana yako
Hakuna gavana hapo.
Gavana yako anaitwa George Natembeya.
Hakuna, hawezi pata.
Ni gavana.
Wacha baba, wacha nijibu hawa watu ya
Eh.
Gavana yako mzima
wacha nijibu watu ya Kakamega.
Matembea.
Najibu, wacha nijibu.
anaitwa George Natembeya.
Wacha
Trans Nzoia County.
wacha, ana kitu hata amekaa chini, ilikuwa
Gavana mchapakazi.
Hajatembea tena.
nadanganywa.
Mbona waje mnaita Sifuna kuja wasaidie kwa gavana
Wewe unajua
Mbona hajatembea Nairobi akutane na
wenu?
atakuja afanye nini Nairobi na anafanya kazi
Masimba?
Hataki,
yake
Hakuna kitu.
anataka gavana, hataki
Haya, uliza
Trans Nzoia.
president.
Kwa hivyo Msomali apewe tu ID bila vetting.
swali pande hii baba, swali. Alafu
Okay, mzee, hebu tuwasaidie sisi ambao hatutoki Northeastern.
asante kabisa. Na
Tunashindwa kutofautisha between mtu wa asili kama hii yako na Msomalia.
Borana, Somali, Gabra,
Eh?
Gabra, Oromo.
Eh.
Naam.
Hebu tufanye tuelewe tofauti yako na yule wa Somalia ni nini?
Asante sana. Kwanza swali mzuri. Kwanza umoja yetu sisi yote ni Waislamu, bali gani inatofautiana?
Ndio.
Somali ndio Islamu ya kwanza na ni Islamu special, sio Islamu hivi hivi.
Ndio. Kununua nunua.
Somalia.
Na wengine sisi tulisilimu nyuma tena kidogo ni kama tunaelewa dini, sijajua sana.
Ndio. Ndio.
Sasa tena alikuwa zamani hawaelewani, yani ni watu ya kikosana kinyumbani nyumbani.
Kinyumbani nyumbani.
Sasa kwa hivyo Borana anasimama peke yake. Sisi jamii ya Borana na Oromo kona ya Ethiopia,
Na Oromo.
Oh, nyinyi mmetoka
Ni
sisi ni watu kona ya Ethiopia.
Ethiopia. Wewe ni Muethiopia.
Alafu dini ya Islamu akaniunganisha.
Huyu sasa ni wa Ethiopia.
Sasa wewe ni Muethiopia.
Swali tamu kabisa, hata, lakini tunakuwa pamoja kwa dini.
So wewe sio Msomali, wewe ni Ethiopia. Kwa hivyo
Kwa hivyo ulitoroka Ethiopia.
rais wamewasaidia na ID mkuje muishi Kenya.
Usija sikuishi usi
Si wamewapea ID
Na unajua,
wewe.
ina expire baada ya miaka 10.
Mimi nilichukua 82 wakati tulibomoa ile wakora kutoka Nyanza,
Kwa hivyo
Oh.
wakina Mahmud Mohamed.
ulize swali, nikuulize swali, si unasema
Mimi ndio Mahmud Mohamed.
unaona nini? Wacha nikwambie, hii ID ina expire, ina expire.
We kijana, spidi yako koma, sikusikizi.
Wachana mambo ya ID. Hatuko kwa ID, kwa ID tushatoka. Kwa ID tushatoka. Sasa endelea baba, endelea shehe.
endelea. Kwa hivyo jamii ya Waborana imetoka Ethiopia.
Uliza baba. Kabisa.
Sasa mzee.
Mkakuja hivi mkaungana na
Kabisa. Na Ethiopia inashikana na Kenya kutoka Turkana misho huko Sudan mpaka Somali, mpaka ya Ethiopia na tunatembea vile nataka.
Na inakuwa
Na saa hii tukitaka manga watu amuta tuchezea ati tunatoa nyinyi.
na mpangwingwi
Sisi hatubangingi na hatugopi.
na tutajua mjui.
Pole, endelea, uliza baba.
Hakuna kuogopa.
Sasa mzee.
Kabisa.
Mzee. Naomba nikuulize swali.
Ndio tunaimba hivi. Ngojeni nitoe wimbo moja.
Toa wimbo baba.
Wanasema wakati fulani.
Mm.
Asante sana. Kijana naye anataka shika. Lemole ya garbachisa lafa ufi entu gadisi. Yani wanasema lemole ya garbachisa nchi yake nani nawacha? Ati muwache, tuachie nyinyi nchi tuondoke.
Ah.
Si nyinyi ni wa Ethiopia.
Ole! Ole! Ole!
Tumetoka Ethiopia.
Na wewe Uganda.
Sisi tumezaliwa huku.
Na wewe ulizaliwa Uganda.
Tumezaliwa huku Kenya.
Hakuna.
Nyinyi ndio mmekuja.
Mimi ndio nilizaliwa Kenya.
Sasa umekuja kutawala, unataka kufukuza huyu.
Tumewasaidia.
Wapi?
Unatawala, unataka kufukuza huyu.
Nani?
Si tumewasaidia mkaingia hapa Kenya.
Hao Wajaluo tu walitoka Kongo.
Si unasema wewe ni Mwethiopia.
Mbona wasiambie warudi Kongo?
Hata Trump hawezi fukuza sisi.
Acheni kusumbua mzee.
Wacha nyinyi.
Wajaluo si walitoka Kongo, mbona wasirudi?
Hata Trump hawa walikuwa walitoka Sudan, si hata Kongo.
Hii imetekwa.
Mbona Sudan, mbona wasirudi?
Na mkijaribu kutufurusha, lakini wewe una roho. Huyu ana roho mbaya. Haiendi kuchochea mimi.
Acheni kusumbua mzee. Na huyu mzee ako sawa.
Asante sana.
So mzee.
Lakini mkubwa yetu, wacha tukubaliane. Kuna kitu na kuaga rongo. Ukitaka cheza mpira umeweka timu ya nani na chamani yake huko, timu na Ronaldo na Ronaldo pale.
Ya Ronaldo.
Kogalo.
Oh, Kogalo, asante ulinipeleka pale.
Kogalo na FC.
Na FC.
Na FC.
Asante mlinipeleka pale pazuri. Mkitaka cheza mpira mpaka muweke Kogalo na mkubwa yao naitwa nani?
Rachier.
Rachier.
Rachier. Simamisha Rachier na Goalkeeper kwanza, hata usitafute wachezaji, wachezaji watakuja kivyao, si ni riziki inatafuta.
Baada.
Na kama we hujasimamisha goalkeeper, hujasimamisha chama, kidole moja kirongo, na kuapieni hamutafaulu, hamuna chochote, nyepesi kama karatasi.
Sasa wacha nikwambie, wacha nikwambie mzee kitu moja.
Mwambia pole pole.
Huyo mzee.